Hivyo sio vizuri kwa wanasiasa, kwa sababu on the ground tuko na wanasiasa wazuri, lakini kwa sababu hawana pesa tunapoteza wanasiasa wazuri ambao hawaingii kwa viti vile vinatakikana, lakini kwa sababu ya pesa nyingi, watu wanaamini nyingi kwa wapiga kura kutumia hali yao ya umaskini kwa kuwapa pesa. Hivyo ndio tunapata viongozi ambao hawafai katika kaunti hii.
Si kaunti hii tu peke yake ila nchini kote. Na pengine unahisi kwamba je, wapiga kura wanapaswa kukataa zawadi ama fedha zinazotolewa wakati wa kampeni?
Wapiga kura wanafaa wazikatae hizo pesa, kwa sababu ukichagua mtu katika nini katika hali ya kipesa unapata wrong leaders, kwa sababu hutapata mtu wa kukutetea katika umaskini wako ama miundo msingi hazitafanywa kulinganisha na vile unataka, kwa sababu ulichagua mtu kupitia nini za pesa.
Na kwa maoni yako unahisi kwamba viongozi hutumia fedha nyingi katika kampeni kwa lengo gani?
Hii viongozi huwa wanatumia pesa nyingi katika kampeni zao kwa lengo la kujilimbikizia pesa wakati wamepata hizo viti. Maana kabla ya kuchaguliwa wanatoa promises nyingi sana kimaendeleo kwa mwananchi, lakini baada ya kuwa wamechaguliwa kwa kutoa pesa nyingi kwa mwananchi, huwa wanaenda wanastick Nairobi, hawarudi kwa mwananchi kuja kumwelezea atawasaidia kivipi mwananchi. Na hiyo ni makosa. Kuna viongozi wazuri ambao kwamba tuko nao lakini hawana pesa, lakini wakichaguliwa bila kuangalia misingi ya kipesa, tunaweza kuwa na uongozi mzuri sana hapa Taita na Kenya kwa ujumla.
Siasa za nchi yetu hii ya Kenya, tuna kasumba ya kwamba mtu kama hatoi fedha haezi pewa nafasi kwa sababu watu wameamini kwamba yule mtu ambaye eti ako na fedha ndiye haendi kupora. Of which ni no, si kweli, sababu yule mtu ambaye anakuja kuwapatia fedha ndio mpatie hiyo nafasi ya kuwaongoza. Wakati atakaporudi tena kama kwa mfano ni mbunge ama iwe ni rais ama iwe ni senator ama women rep, akirudi kwenye hiyo nafasi na alitoa pesa yake, muhakikishe kwamba hakuna maendeleo mtayapata, kwa sababu bwana ni lazima apore pesa ili aregeshe fedha yake yenye ambayo alitumia kuwapatia nini.
Na unahisi pengine wapiga kura wanapaswa kukataa zawadi ama fedha zile ambazo wanapewa wakati wa kampeni?
Sasa wewe utakataaje fedha umeletewa free? Wewe kula fedha, lakini sasa nao usitumie tumbo kupiga kura, tumia akili, kwa sababu sasa kiongozi huonekana na mporaji pia utamjua, na mtu asije kukuonga eti ndio umpatie nafasi, kwa sababu sasa huyu mtu anakuonga ujue hata kuletea maendeleo yote ya maana. Lakini mtu akija mwenye ambaye unamuona ako na uongozi ndani yake na pia uaminifu. Kile kitu tumekosa katika hii Kenya yetu ni uaminifu hamna. Lakini kama tungepata kiongozi mwaminifu na sheria iwekwe yenye ambayo kwamba ina fight corruption kweli kweli. Lakini unakuta kwamba hii corruption kweli huwa inafightiwa, lakini sasa inafightiwa kwa wanyonge, lakini kwa wenye fedha unapata kwamba haifanyi kazi kwao. Na ikiwa mtu atainuka kwamba ana fight corruption kweli kweli, anatafutiwa vigezo vya kumtoa kwenye hiyo nafasi ili wakuu waendelee kuiba. Lakini sasa hii nchi yetu hatuwezi kuipeleka namna hiyo. Kama tunataka kweli kuinuka, lazima corruption imalizwe kwa hao viongozi wakubwa. Maana kuna watu ni wakubwa wanakuwa ni matajiri kupita kiasi, na huku wananchi wanateseka, unashinda kuzunguka kufanya kazi, yani hata kufikisha 500 inakuwa bado ni tatizo, na huku bado majukumu ni mengi yanakungoja, bado serikali inataka ikukate ushuru, mafuta ndio hayo, yani kila banwa. So tunalalamika kama wananchi kweli, wanatutesa, yani tumekuwa kama watumwa kwenye nchi yetu, na hicho ni kitu ambacho hakitufurahishi kama wananchi. Lakini sasa tutafanya aje? Na mnyonge hana haki. Haki yetu inatoka tu kwa Mungu.
Lakini hawa viongozi nao ambao wameamua kutembea katika njia hiyo wakumbuke kwamba huyu Mungu ni mmoja. Na wakati unapotesa wananchi wanalia machozi, hayo machozi hayataenda bure. Siku Mungu ataamua kukukatishia hizo njia zako unazoziendea mbovu.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao Andrine, na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii ili kupata kauli za wakaazi wa maeneo mengine ya taifa. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Andrine.
Naam, asante sana Julius Mariki, ni mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Taita Taveta.